Karibu. Kwa hiyo ATM
Abi,
moja ndani.
kujiandaa
Emi, mbona unifanyia hivyo? Mimi najua mpaka tunakuja ndani. Ushaelewa. Kwani hujajua tumeingia kuja kufanya nini?
kufanya nini? Hapana, sijafahamu.
Nataka tufanye mapenzi.
Tufanye mapenzi hivi? Tumejuana lini mimi na wewe hadi leo tufanye mapenzi? Na nifanye mapenzi na wewe kama nani yangu? Au tuna uhusiano gani mimi na wewe mpaka tufanye mapenzi?
Emi, una ugeni gani kwangu? Wakati mimi na wewe tunawasiliana muda mrefu sana mitandaoni.
Oh, kwa hiyo kama tunawasiliana muda mrefu, kiolela olela tu mimi ndo nikupe mwili wangu.
Kwa hiyo Emi, yaani shida ni nini mpaka unaamua kunifanyia hayo yote? Nami nimeamua kuwa wazi kwako. Kwa ishara zote ambazo nimekuwa nakuonyeshia katika mtandao au mtandaoni huko, hukujua au kuweza kufahamu kama mimi nakupenda.
Sawa. Kinga.
Mbona unataka kunilisha pipi na maganda? Eh?
Nitakuamini vipi? Nitakuamini vipi kama wewe ni mzima? Maradhi ni mengi na huwezi kumpima mtu kwa macho.
Emi, yaani ukinitazama hivi jamaa kweli? Unaona kama mimi mwathirika?
Kama bila kinga sikupi duna langu, kila mtu baki vyake. Maana kama nilivyokuambia, kama umeathirika, si utakuja uniue kwa maradhi. Na vipi kama ukinipa mimba, si unaweza kunikataa wewe?
Kwa hiyo Emi, kwa nikiwa na kinga fresh.
Poa, vipi kamanda?
Da, fresh kama kawaida.
Fresh. Karibu.
Malizana nao kwanza hawa. Eh?
Halo? Eh. Basi chapo hapo tunakuja. Haya, poa poa.
Fresh.
Fresh. Wenzetu. Poa.
Poa poa.
Oa vipi mwanangu?
Fresh vipi mwana?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Eh bwana, hauna nani kondomu hapo?
Ah, mna blaza, siuzi blaza.
Hauna kabisa.
Ah, siuzi blaza.
Da. Basi poa, haina noma.
Karibu.
Asante. Habari za uzima.
Safi.
Naomba kondomu.
Sasa hii matumizi yake.
Najua matumizi yake. Naomba change faster basi. Fanya chapo.
Vipi?
Nimeona madaftari yako pale yatangia shule ya msingi. Unaonekana ulikuwa ni mwanafunzi mwenye akili sana shuleni.
Yeah. Baba yangu alikuwa anapenda sana nisome. Na alikuwa anatamani siku moja nije kuwa profesa. Lakini tuachane na hayo mambo. Tuingie kwenye lengo kuu. Jiandae basi.
Subiri. Nasoma daftari tu. Nimeona hata orodha yako ya wanawake ambao umetembea nao kwenye wiki hii. Hivi mara mwisho kupima ni lini?
Sikumbuki. Lakini mbona unakuwa na visa vingi? Visingizio vimeshakuwa vingi. Niambia kuhusu kinga. Nimeenda kuchukua kinga. Sasa hivi tena unaanza kuniambia habari za nani tena. Mambo sijui kwenda kupima. Si yani unaniandikia vitu vingi kama kinga hii hapa ipo. Hayo mambo mengine yote ya nini? Tunatumia kinga au?
Kama hutaki kwenda kupima, naomba nauli yangu niondoke.
Ah, tajiri.
Aha, vipi bosi?
Fresh, na umewahi.
Nimewahi sana.
Vipi mzee?
Fresh. Sasa hizi.
Safi.
Ehe, bosi, safari ya wapi?
Bwana turushe nani hapo BAKWATA mara moja.
Ah, pale zahanati eh?
Yeah. Okay. Emi. Oa, shukrani mwana.
Shukrani bosi.
Emi, tushafika mama, shuka basi.
Kwa hiyo umeona mimi ni mtoto sana eh?
Emi, ushaanza usumbufu wako kule nyumbani, umeamua kuleta hadi huku tena. Wewe umesema twende zahanati. Zahanati hiyo hapo tumefika. Hapa tena unaanza complain. Complain za nini mama?
Kwa hiyo ndio umeamua unilete kwa madaktari zako uchwala, si ndio? Vipi kama umewapanga? Kama hospitali nyingine sawa, ila hapa sishuki.
Bwana, kuna hospitali au zahanati ambayo unaifahamu?
Ya. Kuna hospitali moja ipo maeneo kwa Mtopa kule.
Okay, sawa.
Bosi, tumeshafika ni pale.
Yeah. Emi, ndio tumeshafika. Na pale vipi?
Pale pale sawa.
Okay. Oh, sasa mjomba. Yes. Nyoshie chenchi.
Ah, bosi Edie. Chenchi ipi tena?
Kwa unataka kuniambia kutoka BAKWATA mpaka hapa maabara shilingi 10,000 mzee?
Sio hivyo bosi. Tatizo ruti zilikuwa nyingi. Alafu mimi nimepiga mahesabu yangu tumetumia kama lisali moja na nusu. Nadhani mwenyewe unafahamu mafuta sasa hivi yamepanda mzee.
Ah. Mwanangu wewe, mimi sijakuzoea hivyo mzee. Ushaanza utapeli sasa hivi. Sijakuzoea hivyo ujue.
Alafu wewe Edi msanii mkubwa ndugu yangu, mimi sijakuzoea hivyo. Kulialia sio pigo zako kabisa.
Unajua sehemu ya kunipiga au sio? Ah, haina shida. Vijana nyewe wao janja janja sana. Yaani kwa hapo unanipiga maneno. Poa, haina noma, tutapigana simu.
Baridi haina noma.
Tuanze.
Fresh. Haya poa.
Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni nawasikiliza.
Bwana, sisi tulikuja kupima, tumekuja kucheki afya zetu, tumekuja kupima kipimo kikubwa.
Wow. Vizuri sana. Hongereni sana jamani. Unajua kwa karne hii tuliokuwa nayo sasa hivi ni vijana wachache sana ambao wanaweza wakawa na moyo kama wenu wa kuona tunahitajika tukajue afya zetu, kwa sababu kuna faida nyingi nyingi sana unapoifahamu afya yako, kwa sababu utafahamu uishi vipi, unatakiwa ufanye nini. Mimi niwapongeze sana kwa hilo. Ila kabla sijaongea mengi, ningependa kufahamu uhusiano wenu, yaani ni mtu na dada yake, mtu na rafiki yake, au ni wapenzi?
Wapenzi,
Wow, vizuri sana. Unajua ukipima na kufahamu afya yako kuna faida nyingi sana, kwa sababu utakuwa unajua unatakiwa uishi vipi, nini ubadilishe, nini usifanye na vitu vingine. Pia nataka niwaulize swali kama mtu jali.
Najua mmekuja kupima, huenda kuna vitu vimewasukuma au kuna matarajio mnao. Je, ikatokea bibi hapa hajaathirika, hapo kaka umeathirika, utapokeaje majibu yako?
Tutayapokea kwa sababu ndio matokeo. Tutaangalia jinsi gani ambavyo ya kuishi kama watu wengine wanavyoishi, si ndio?
Ni kawaida, inatokeaga sana hivyo, inatokeaga, na kuna ushauri wa kitaalamu pia huwa tunatoaga kwa watu hao. Na niseme tu, ikitokea hivyo hautakiwi kuwa na pressure, kwa sababu kuna watu wanaishi na virusi vya ukimwi, sawa, maisha yao yote, na wanaishi vizuri, wanaishi kwa furaha kabisa. Kitu cha kwanza inabidi ukubali hali yako kwamba tayari una ukimwi au tayari ni mwathirika. Hiko ndo kitu cha kwanza ambacho inabidi ukikubali. Na kitu cha pili, ufuate na usikilize ushauri wa wataalam kama sisi. Unajua kuna watu wengi sana ambao wanaoishi na virusi vya ukimwi, lakini wanaishi vizuri, wanaishi kwa furaha, wana afya, kwa sababu kwanza wanameza dawa zao katika wakati, pili wanakula vizuri. Na ukiyafanya haya, hakika kabisa kinga yako ya mwili kwa maana ya CD4 zako zitapanda. Kwa hiyo kinga yako ya mwili itakuwa madhubuti. Lakini watu wengi sana ambao unakuta wanapoteza maisha ni wale watu ambao hawali vizuri, hawamezi dawa kama vile ilivyoelekezwa. Kwa hiyo unakuta mara nyingi sana kinga ya mwili inashuka, na kinga ya mwili ikishuka kwa mwathiriko wa virusi vya ukimwi, magonjwa nyemelezi kama vile TB, malaria na magonjwa mengine unakuta yanakuja kwa kasi kiasi cha kwamba yanapelekea kifo. Kwa hiyo kama itatokea mmepima na mmoja wenu akakutwa ni mwathirika au mkakutwa wote ni waathirika, basi hamtakiwi kupanic, inabidi mkubaliane na hiyo hali, kwa sababu ukimwi ni kitu chengine, lakini kuishi pia ni kitu chengine. Mkizingatia vile ambavyo tutawashauri, mimi naamini mtaishi maisha marefu ambayo hamtoamini kwenye maisha yenu. Sawa jamani? Baada ya kuongea hayo, ningependa kuchukua kufahamu jina lako hapo dada, ili tukachukue vipimo.
Amy Edward,
Umri wako?
miaka 22.
Mpo tayari kupokea majibu yenu? Vizuri sana. Mngependa kupokea majibu mkiwa pamoja au kila mtu angependa kupokea majibu yake yeye mwenyewe?
Tupokee tu pamoja.
Sawa.
Okay. Vizuri, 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 vizuri sana. Bwana Eddie Jackson, ningependa nikupe hongera kwanza. Hongera kwa sababu majibu yako yameonyesha hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Serious?
Kabisa, majibu ndo anasema hivyo.
Mungu mwema.
Okay. Amy,
Okay.
nilikuwa napenda kukuuliza swali moja kama hautojali. Katika familia yako, I mean baba yako au mama yako au wote kwa pamoja, kuna yeyote ni mwathirika?
No.
Okay. Ulishawahi labda kuchangia vitu vyenye ncha kali na watu kama sindano, viwembe?
No.
Okay. Amy, kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, unapopima kuna majibu mawili ambayo unayotarajia. Huenda ukawa mwathirika au ukawa sio mwathirika. Kwa hiyo haya majibu yote inabidi uyapokee.
Nikupe pole Emi. Majibu yako yanaonyesha wewe ni HIV positive, ya mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Mimi? Ah. Uko serious wewe?
Usipanic Emi, ni wewe, ni majibu yako haya. Emi Edward, ni wewe. Haya ni majibu yako.
Uh-uh.
Yaani kikubwa kama nilivyo Emi. Nesi. Jamani, kwanza ningependa kuomba radhi kwa usumbufu uliojitokeza. Mtaalamu wa maabara alichanganya sample. Hivyo basi majibu aliyoleta yalikuwa sio yako. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa hilo. Majibu yako yanaonyesha kwamba wewe ni HIV negative, kwa maana kwamba haujaathirika. Pole pia hongera. Tungependa tuombe radhi tu.
Doctor, which is which? Mpo serious na maisha ya watu? Maana tunazungumzia uhai wa mtu ujue. Eh? Unavyosema kwamba mmemix sample, mmechanganya sample. Doctor, hivi kweli hili linaingia akilini? Au huwa mnatumia pombe? Na inavyoonekana kabisa wewe unatumia ndumu wewe. Uvuti ndumu wewe.
Bwana Edi, na ndio maana tukatanguliza samahani. Unajua aliyopo maabara pia ni binadamu. Amekosa umakini kidogo. Sawa. Kwa hiyo hatuna jingine zaidi ya kuwaomba radhi. Tunaombeni sana radhi, na tumefanya makosa kweli, hilo tunakiri, ila kwa niaba ya ofisi tunawaomba radhi. Poleni jamani kwa changamoto iliyojitokeza.
Msamaha usaidii chochote kwa muda huu. Yaani achana na hizo habari za pole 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 hizo, achana nazo. Alafu kingine, mnatakiwa muwe makini sana na maisha ya watu. Emi, subiri kwanza.
Unataka mpigana?
Sinampigia bodaboda aje kutufuata, atupeleke nyumbani.
Sikia nakwambia. Kwako nitarudi tena siku nyingine. Kwa leo nahitaji kwenda nyumbani. Maana nimechoka. Sijisikii vizuri.
Hivi kwa nini umeamua kunifanyia mambo yote haya? Yaani uishiwi visanga. Umeniambia hili, nimelifanya. Umesema lile, tumelifanya. Na mpaka sasa hivi tumeshamaliza yote Emi. Ilibidi wakati huu, muda huu, mimi na wewe twende nyumbani pale tukastarehe kutokana na yale yote ambayo tumeyapitia kwa siku hii ya leo tu.
Sijisikii vizuri. Nitaendaje huko nyumbani kwako?
Hivi Emi, wewe unajua mimi gharama nilizozitumia? Gharama tu za leo, yani kuja na mpaka yani tulivyokaa pale nyumbani mpaka mizunguko yako yote hii ambayo umeileta. Wewe unaweza ukanilipa mimi hizo gharama?
Nini? Hivi unajielewa kweli? Unazungumzia kuhusu gharama. Vipi kuhusu muda wangu? Unaweza kulipa muda wangu wewe? Siku nzima leo nimeimaliza kwako. Sawa, na kulipa gharama zako. Haya, nilipe muda wangu niliotumia kwako.
Unaona sasa? Hivi unazungumzia muda? Kama ni muda wote tumeupoteza. Tena kwa sababu yako, ni mara twende mashariki, twende kaskazini, twende magharibi na kote huko tumeenda. Emi, nisikilize. Mimi nachotaka nitimize ile hatima yangu, nitimize kile ambacho wewe ulikuja kukifuata, basi twende tukitimize hata hicho. Eh?
Boda! Boda boda. Sikia nikwambie. Kamtafute mtu mwingine awe wa 100 na sio mimi.
We Emi. Emi.
We Emi we. Kilanga, Kilanga koma. Emi we.